Kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Stellenbosch dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mwenzetu Dau Kasoma ambaye yuko kule Afrika Kusini leo hii alikwenda kukipokea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimetua katika airport ya OR Tambo jijini Johannesburg. Baada ya hapo akafanya mahojiano na nahodha wa kikosi hicho Mohamed Hussein, na kuna mengi ambayo amezungumza, lakini hebu tusikilize mahojiano haya, alafu tutakuja kuangalia kwa jicho la tatu nini ambacho kipo katika chumba cha kubadilishia nguo cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Mimi Somba na nipo katika uwanja wa OR Tambo hapa, tayari Simba ishafika na nipo na nahodha Mohamed Hussein, nizungumze naye kuhusiana na safari lakini kuhusiana na mchezo. Kaka, mambo vipi?
Poa, nawaje?
Uko vizuri ndugu yangu?
Fresh kabisa.
Salama.
Alhamdulillah.
Safari kutoka Tanzania mpaka hapa OR Tambo Afrika Kusini ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri. Tumetoka nyumbani salama, tumefika hapa South Africa salama. Japo tunabakisha ndege moja ili tuende katika mji ambao tunaenda kucheza mechi ya Durban.
David.
Kwa hiyo tupo tayari sisi kama wachezaji, maandalizi yamekamilika kabisa. Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha kwamba mji wa Durban tunaenda mapema kuhakikisha kwamba tunazoea mazingira kuelekea katika mchezo.
Na kipi ambacho anaambia wana Simba kuelekea mchezo huu wa hitimisho, kwa maana kwamba tukifanya vizuri fainali ile pale?
Ni mchezo ambao ni muhimu sana, na binafsi naweza kusema katika michezo yote msimu huu, yaani huu mchezo ambao tunacheza kesho kutwa, raundi ya pili, ni mchezo muhimu sana katika season hii. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nyumbani tumecheza, tumeweza kupata matokeo ya goli moja, lakini kuna second round ambayo tunakuja huku South Africa na tumeshafika. Naamini Watanzania ambao wako hapa watakuja kutusupport kwa wingi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri pia katika mchezo huu.
Baada ya mchezo kumalizika Zanzibar, mwalimu aliwaambia nini kuhusiana na mechi hii?
Kikubwa mwalimu anafahamu sana our Stellenbosch, lakini pia anafahamu sana, naweza kusema anafahamu sana culture au soka la South Africa. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kipo ndani yetu. Kwa hiyo ni maandalizi tu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kuelekea katika mchezo huu.
Simba imekuwa ikiimbwa sana hapa Afrika Kusini, wachezaji baadhi ikiwemo jina lako wewe. Hamuoni kama mna deni kwa wanasimba kulingana na imani mliokuwa nayo kwao?
Deni kubwa sana kiukweli, na deni hilo lipo tokea mwanzo wa msimu. Nafikiri kuna malengo ambayo viongozi walitupatia, timu ilitupatia malengo yao, kwa hiyo hatuna budi lazima tuyatimize. Kwa hiyo so far mpaka sasa hivi katika yale malengo yote ambayo timu ilitupatia mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Kikubwa katika malengo ya msimu huu pia ni kuhakikisha kwamba tunafika finali ya kombe hili la shirikisho. Kwa hiyo mpaka sasa hivi so far tuko vizuri. Kwa hiyo tukikuja South Africa katika mchezo wa pili, kwa hiyo maandalizi ambayo tumeyafanya na tutakayoendelea kuyafanya kuelekea katika mchezo huo, naamini tutafanya vizuri katika mchezo huo na tutafikia yale malengo ambayo
La kumalizia, mmesafiri kwa shirika mama la usafirishaji la anga Air Tanzania, neno kwa Mheshimiwa Rais kutokana na sapoti yake.
ya kwanza tunashukuru kuwepo ndege hapa ya kutoka Tanzania mpaka hapa ya Air Tanzania, tumesafiri na ndege yetu na naamini katika kurudi pia tutarudi na ndege yetu. Kwa hiyo itakuwa ni faraja au itakuwa na ukubwa sana tukiwa tunaondoka huku na ushindi, kwa maana kwamba tunaingia finali alafu tunarudi tena na ndege yetu. Kwa hiyo niseme kwamba kwa upande wangu mimi namshukuru rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kuweza kuweka urahisi wa usafiri wetu wa anga unapatikana kama hivi South Africa. Kwa kwetu sisi tumefika salama, tumeweza kufika mapema kabisa bila usumbufu wowote. Kwa hiyo naamini ufikaji huu mapema, tumefika salama, tumefika vizuri na maandalizi yetu tunaenda kuyafanya vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kuiwakilisha nchi katika medali ya soka katika nchi katika kimataifa.
Kapteni, nikushukuru. Mengi ya kiufundi atazungumza mwalimu. Shukran sana kwa nafasi yako, lakini pia kila laheri katika safari yenu, tutakutana David.
Inshallah.
Naam, huyo ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, captain, moja ya nyota wenye uzoefu wa kutosha, nyota ambaye kacheza viwanja vingi Afrika vigumu vyenye mashabiki wengi na wamefanikiwa kupata ushindi baadhi ya viwanja, vingine hawakupata ushindi, lakini walipata experience. So far ni miongoni mwa nyota waongoza njia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Miongoni mwa maneno ambayo alizungumza ni pamoja na suala zima la kocha Fadlu Davids. Alimwachia Fadlu Davids kwamba kocha Fadlu Davids anawajua vizuri Stellenbosch, anaijua vizuri culture ya Afrika Kusini, Anajua vizuri culture ya Cape Town. Ni jambo ambalo tulikuwa tukizungumza kwa muda mrefu kwenye session zilizopita juu ya faida ya kuwa na Fadlu Davids katika technical staff ya wekundu wa Msimbazi kuelekea katika huu mchezo. Sasa basi, ikumbukwe Simba Sports Club ni timu ambayo ilikuwa katika poti A katika upangaji wa makundi ya msimu huu kombe la shirikisho Afrika. Kwenye poti A hilo kulikuwa kuna RS Berkane, kuna Zamalek, USM Alger na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Simba alikuwa nafasi ya tatu kwenye viwango vya ubora katika timu zote za kombe la shirikisho msimu huu. Maana yake ni nini? Hizi timu ndio timu bora zaidi, ndio vinara wa makundi. Lakini so far tunapozungumza Zamalek hayupo, ametolewa na Stellenbosch katika ardhi yake ya nyumbani kule Cairo. Ila kwenye mechi ambazo zilichezwa Afrika Kusini, yani Stellenbosch walivyokuwa nyumbani, walipozipokea timu hizi za grade A, timu za poti A, timu ambazo zina ubora zaidi kwenye renki kwenye kombe la shirikisho msimu huu, hakufanikiwa kushinda mchezo hata mmoja. Maana yake ni nini? Alicheza dhidi ya RS Berkane, alipoteza pale pale nyumbani mabao 3-1. Akacheza na klabu Zamalek pale pale nyumbani kwake, akatoa suluhu bila kufungana, na sasa anakwenda kumpokea Simba. Hawa wawili ndio daraja la Simba katika michuano hii ya kombe la shirikisho, ndio poti moja ya Simba, ndio kaliba moja ya Simba. Lakini ukienda mbali zaidi, so far tunapozungumza, Zamalek amezidiwa daraja na Simba. Simba yuko mbali ukilinganisha na Zamalek kwenye viwango vya ubora. RS Berkane ameachwa na Simba kwenye viwango vya ubora. Maana yake ni kwamba katika kombe hili la shirikisho Simba ndio klabu bora zaidi kwa wakati huu, ndio timu bora zaidi. Ukienda kwenye CAF 5 years ranking kwenye kipindi cha miaka 5 nyuma, Simba kwenye timu zilizosalia yeye ndo kinara, yuko pale kwenye nafasi ya 4 akizidiwa na timu tatu tu, Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis Taraji. Mantiki yake ni kwamba hii ni pointi nyingine ya kuonesha kwamba Simba an advantage, anaingia katika huu mchezo kama favorite. No need to fear, something to fear is only fear itself, aliwahi kuzungumza Josephat Roosevelt kutoka Marekani. So kwa wakati huu Simba Sports Club hawatakiwi kuingia kinyonge kwenye mchezo huu, wanaingia kama giant, inaingia kama timu nambari 1 uwanjani. Huo uwanja wa Moses Mabhida ni uwanja ambao anafahamu vizuri kocha Fadlu. Kwa hiyo ni advantage ambayo inaendelea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiangalia picha mbalimbali ambazo zilikuwa zikionyesha Johannesburg, namna ambavyo Simba wamepokelewa, utaona kabisa kwamba ni timu ambayo imepata mapokezi ya kutosha kutokana na wingi wa Watanzania ndani ya jiji hilo la Johannesburg. Na Dauka Somba aliweka ripoti yake leo hii, alishare nami kwamba kuna utaratibu ambao wameufanya wa kuhakikisha mashabiki wanatoka Johannesburg wanakwenda Durban ambako unachezwa huu mchezo. Kama haitoshi, alitoa tahadhari juu ya mavazi ya kuvaa kwa sababu Afrika Kusini kwa sasa ni baridi kali kweli kweli. Kwa hiyo wale ambao wanatokea Tanzania waende wakiwa na precaution, wakiwa na tahadhari juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea huko, kwa maana ya hali ya hewa ambayo iko Afrika Kusini.
Naam, ni asubuhi nyingine tena katika nchi ya Afrika Kusini na kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch pale Durban. Niwaambie tu kwa wale ambao wanaotoka Tanzania kuja Afrika Kusini, hali ya hewa huku ni ya baridi na kama unavyoona mvua zinanyesha kwa ajili ya kuweka rutuba katika ardhi, lakini pia maji ya mvua ni baraka kutoka mawinguni kama ambavyo maandiko yanasema. Lakini wewe ambao unaotoka Tanzania kuja Afrika Kusini, mwandishi mwenzangu, shabiki, hakikisha unakuja na koti zito kwa ajili ya kuweza kukustiri katika nyakati hizi za baridi. Hali ya hewa kidogo imekuwa ni ngumu kutokana na mazingira yalivyo huku, lakini pia niwaambie tu Simba atakapofika, kwa wale mashabiki waliokuwepo hapa Afrika Kusini wanaonifuatilia, wakifika katika uwanja wa OR Tambo wa ndege wataunganisha kwenda Durban. Pia kutakuwa na mashabiki pale wanawasubiria kwa ajili ya kuweza kuwapa sapoti, lakini pia kuna utaratibu umefanyika kutoka kwa Watanzania wengine ambao wanaishi hapa Johannesburg wa magari siku ya mechi kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi naitwa Somba kutoka hapa Joburg, Afrika Kusini. Nyuma ya kamera ndugu yangu anaitwa Sule Majanga.